Wakati kuna mazungumzo ya nchi, sisi kama shareholders ambao kundi letu ndilo kubwa, lazima tuzungumzie nchi. Manake hata kwa kampuni wale ambao wana share mingi wana usemi mwingi, na tunasema kwa hivyo hakuna kitu ambacho kimewakataza wakaaji wa Mlima Kenya kuwa na kiongozi ambaye atawaongoza, awe katika kiti ya kwanza, ya pili ama ya tatu. Lakini lazima tukiwa kitu kimoja kama watu wa Mlima Kenya tuwe na usemi kwa yale mambo ambayo yanasemwa ya nchi yetu. Hatukatai viongozi wa sehemu nyingine wazungushwe hapa, hatukatai, na wageni tunawapenda, manake wanakuja na wanaenda, lakini kama wenyeji wa sehemu hii ambao wana wingi wa wananchi wa Kenya, na ndio nikakupa mfano wa kampuni ambayo ina shareholders ambao ndio majority, hao wana usemi ya kusema vile kampuni itatekelezwa. Kwa hivyo watu wa mlima wana usemi.